Refresh.
Mimi nilikuwa studio kwa Gachi, nilikuwa na rekodi. Ghafla tu ndo washikaji zetu wakaja pale wakatupa taarifa. Kwa hiyo yani session ikawa imeisha pale pale, kwa sababu hakuna wala mtu ambaye alikuwa na mood tena kuendelea kufanya kazi na nini. Kuna mama akawa analia huko nyumba zingine za uani na vitu kama hizo. Kwa hiyo kiukweli nimepokea kwa majonzi sana, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nimetoka kurekodi na hata wanavyo interview najibu, lakini bado nahisi kama ni kitu ambacho sio kweli, kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Hakuna mtu ambaye ametarajia. Na unajua mimi naweza kusema labda kwa sababu ya umri wangu au vipi, nadhani Rais Magufuli amefanya vitu kwa haraka haraka zaidi, tofauti na ambavyo tulivyokuwa imepita nyuma. Labda kwa sababu mimi ndo sasa hivi naanza kuona vitu na vitu kama hivyo, lakini kiukweli kwa kila mtu ambaye ana macho ya kuona na kufikiria na mwenye akili timamu lazima ataguswa. Hata kama tutaondoa labda cheo na yani kwa vitu ambavyo alikuwa anafanya nini, unajua. Kwa hiyo kiukweli yani sio mchezo. Vitu vingi mzee ameweka sawa kiukweli kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo moja tu la kuongelea kuhusu yeye. Kwenye kila sekta ameweka sawa, kwenye kila sekta amerekebisha, kuanzia kwenye sanaa, kuanzia kwenye miundombinu na kila kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri mzee tutamkumbuka kila siku kwa vitu alivyofanya, na amekuwa tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri yani nashindwa hata kuongea kwa sababu najiona mimi ni mdogo kuliko hata vitu ambavyo naweza kuviongelea.